Shirikisha kupanga mipango ya maendeleo ya Iringa yetu. Mwakalebela huyu hatagoma vikao vya bunge, atatuwakilisha wakati wote usiku na mchana. Hata hoja zikiwa ngumu, kazi yake itakuwa ni kutusemea watu wa Iringa ili tupate maendeleo tunayohitaji kwa miaka 5 ijayo. Mwakalebela hatachochea fujo wala migomo, atatuunganisha kuendelea kuwa wamoja, kudumisha amani, lakini ile Iringa moja tunayoitaka ya wana Iringa moja kwa maendeleo yetu itakuwa imepatikana kupitia Mwakalebela. CCM oye! Lakini kwa kuwa ni mkutano wa kazi wa Chama cha Mapinduzi, na leo tunaomba wenzetu tuwape kazi, tuwaombe tarehe 25 tusaidiane kutafuta kura, tuwapigie kura wagombea wote watatu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nendeni kifua mbele, waambieni wale wachache waliobaki watupe kura Chama cha Mapinduzi. Ni ukweli ulio dhahiri, Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni rais anayesubiri kuapishwa. CCM oye! Lakini anazo sifa zote, ndio maana hashindanishi na mgombea mwingine yeyote. Tunakwenda kifua mbele, waambieni anastahili kwa sasa. Lakini peke yake hawezi kufanya kazi. Ni lazima tuhakikishe tunampa Mheshimiwa Fredrick Mwakalebela ili washirikiane kusukuma maendeleo ya Tanzania na maendeleo ya Iringa. CCM oye! Kwa namna ya pekee kabisa tuhakikishe tunamchagua na diwani wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wote wa manispaa ya Iringa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni undugu uliokamili kufanya kwetu kazi kama kamba ngumu ya ngozi inaweza kutumika kusukuma mbele maendeleo na mahitaji mengine unapokuwa umeamua kuitumia kwa kazi zako. Ukiweka katani katikati ya kamba hiyo, huwezi kufikia malengo yako ya maendeleo uliyojipangia. Waambieni Wanairinga wale wachache waliobaki, tunataka Chama cha Mapinduzi sasa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho peke yake chenye utaratibu na mfumo wa kuwawajibisha hao viongozi tutawachagua tarehe 25. Mheshimiwa Rais Magufuli yeye atawajibika kwa halmashauri ya CCM ya Taifa kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani kila miezi 3, miezi 6 na mwaka mmoja kupitia waziri mkuu atakayekuwa naye. Humo ndimo wana CCM tunaweza kuhamasisha na kusukuma mbele mahitaji yetu na utekelezaji wa ilani hiyo kwa spidi na namna tunayoitaka. Mheshimiwa Fredrick Mwakalebela atawajibika kwa halmashauri ya CCM ya wilaya kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa miezi 3, 6 na mwaka mmoja. Humo ndimo wana Iringa, wana CCM na watu wote tunaweza kupeleka mawazo yetu kukosoa utekelezaji, kuhamasisha spidi ya utekelezaji, lakini na kuleta mawazo mapya ili tufikie malengo yetu kwa miaka 5 ijayo. Na vivyo hivyo Mheshimiwa diwani atawajibika kutoa taarifa kwa halmashauri ya CCM ya kata kila miezi 3, miezi 6 na mwaka mmoja. Humo ndimo sisi wana CCM wanyonge tunapata nafasi ya kushiriki kutoa mawazo yetu. Lakini ni Chama cha Mapinduzi peke yake chenye mfumo huo. Katikati hapo tulipotea, tukachagua chama ambacho hakina utaratibu huo. Imepita miaka 5 hatujawahi kuuliza, hatujawahi kushiriki, hatujawahi kusema nini tunataka na nini hakijafanyika kwa miaka 5 ijayo. Tusirudie upuuzi huo, tufanye kazi yetu ya kutoka Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimalizie neno moja tu. Kwa kuwa mnaenda kuomba kura, niwaombe, waambieni tunataka awamu hii ya 5 ya serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iongozwe na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu awamu 4 zilizopita zote zilikuwa na kazi maalum ya maendeleo na usimamizi wa maisha ya Tanzania kwa kila awamu iliyopita. Awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, waambieni, ilikuwa na kazi moja ya kudai uhuru na kujenga taifa moja la Tanzania lenye upendo na amani na utulivu. Walifanya kazi hiyo, ndio maana leo tuko hapa tunaomba kura kwa amani, tunafurahi kwa amani kabisa. Awamu ya pili ya Mheshimiwa Mwinyi ilifanya kazi ya kufungua milango ya biashara huru na kurejesha uchumi kwa wananchi. Awamu ya tatu ya Mzee Mkapa ilifanya kazi ya kuimarisha uchumi, kukusanya kodi na kurejesha maendeleo kwa Watanzania. Na awamu hii ya 4 sasa inamalizika, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete imefanya mambo mengi makubwa ya maendeleo, lakini makubwa ambayo tunayaona kwa macho na kwa vitendo ni kuimarisha demokrasia ya vyama vingi, lakini na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari. Tumeona kwa macho namna ambavyo uhuru huo unatumika hata ndivyo sivyo na wenzetu wanaohamasisha fujo na kuvuruga amani. Tuwakatae tarehe 25 ili kazi hii aliyofanya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete isimamiwe na Magufuli, isimamiwe na Mwakalebela, ilindwe na kuendelezwa kwa miaka 5 ijayo. CCM oye!